Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea tafsiri ya Surat Al Mujadila. Tulikuwa tumeshaelezea aya mbili za sura hii na leo ilikuwa tuanze aya tatu kwa mbio mbio kupitia tafsiri ya aya hizi mbili tulizosoma kabla. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Mwenyezi Mungu amekwisha sikia usemi wa mwanamke anayejadiliana nawe juu ya mumewe na anamshtakia Allah, na Allah anasikia tahawurakuma, majibizano yenu. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Aya pili, walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale miongoni mwenu wanaowatenga wake zao kwa kusema kauli anta alayka ka dhahri ummi, wewe kama mgongo wa mamangu, ambao hawa wanaowatenga wake zao, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim, hawakuwa mama zao. In ummahatuhum illa allai waladnahum, ila wale waliowazaa ndio mama zao. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura, na hakika hawa wanasema neno linalochusha linalochukiza. Wazura munharifun anil haq, na zura na kitu cha uongo, haipo, iko mbali na haki. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur, wa inna Allaha la'afuwun ghafur, na hakika kwa Allah ni mwenye kughufiria mwenye kusamehe. Hivi ndivyo aya mbili tulizosoma kabla. Afuwun, inna Allaha afuwun, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa hivyo aya ya pili imemalizika kwamba afuwun, anapenda kusamehe. Afuwun, naam. Ghafur, anaghufiri dhambi pindi ukiomba maghfira, ukileta istighfar Mwenyezi Mungu anakusamehe. Aya tatu, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bih wallahu bima ta'maluna khabir. Na maana ya mbio mbio kabla hatujachambua ni kwamba walladhina yudhahiruna min nisaihim, juu imeanza bila walladhina, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale ana define hapa, anaelezea nini maana yudhahiruna min nisaihim. Hawa sio mama zao, watu wakasema wewe kama mgongo wa mangu. Dhihar hapa anasema kwamba ni uongo, ni upotofu, ni mila ya kijinga ya kipumbavu, mila walikuwa wakifuata Makureshi wakati wa ujahili, mila za kijahili hizi. Kwa hivyo hapa ni si mama zao. Ukitaka kujua ni definition kwamba mama zao wale waliowazaa, in ummahatu illa waladahum. Baada ya kuelezea haya, sasa inakuja sasa hivi tunaelezea hukumu na hukumu wa basi na walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale wanaojitenga na wake zao. Thumma yauduna lima qalu, thumma yauduna, kisha wakarudi, lima qalu, katika yale walioyasema, tutachambua baadaye. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakarudi katika yale walioyasema. Fa basi fatahriru raqabatin, Basi wamkomboe mtumwa min qabli an yatamassa, kabla hawajagusana. Yatamasa baina zauji wa zauja, kabla hawajagusana. Almisas au almasis. Hal almasis nini? Maelezo baadaye. Hal hiyo maanake jimaa walwat, tutaelezea baadaye. Min qabli an yatamassa, kabla hawajakusana. Dhalikum, hayo mnaambua nyote kwa pamoja. Dhalika, hilo hilo kwenu nyinyi, maanake dhalikum. Dhalikum tuadhuna bihi, mnapewa maonyo kwa hayo, mnapewa maonyo kwa hayo mambo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote mnayoyatenda. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Aya nne hii. Na asiyepata, asiyekuwa naye, asiyepata mtumwa kwa kumkomboa, hata akatoa mali yake kenda kamnunua kisha mtoe, wacha yule aliyekuwa naye basi pia hata kununua na kumtoa. Faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini. Kwa hivyo kafara hapa, kafara yake hapa, asiyekuwa naye au asiyepata huyo wa kukombolewa, fa basi siyamu shahraini mutatabi'aini, afunge miezi miwili mutatabiaini, mfululizo bila kukata. Ukikata rejea tena. Min qabli an yatamassa, kabla hawajakusana. Halafu akasema faman lam yastati', basi kwa yule ambaye asiye na uwezo, falam yastati', asiye na maqdira, kwa yule ambaye asiyeweza, fa it'amu 60 miskinan, awalishe masikini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli. Mwanzo kasema, mwanzo aya ya 4, faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini, asiyekuwa na mtumwa, asiyepata mtumwa, asiyeweza kukomboa mtumwa, fa basi afunge shahraini mutatabi'aini, miezi miwili mfululizo bila kukatika, min qabli an yatamasa, kabla hawajagusana. Kwa hivyo la mwanzo kutoa huru mtumwa, la pili kufunga miezi miwili mfululizo, la tatu faman lam yastati. Mwanzo ilikuwa faman lam yajid, asiyeweza kupata. Hapa faman lam yastati, asiyekuwa na uwezo. Fa basi fa it'amu 60 miskina, awalishe maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasulih, dhalika litu'minu billahi wa rasulih. Hayo ni hivyo ili mumwamini Allah na mtume wake. Watilka hududullah, watilka hududullah, na hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walilkafirina adhabun alim, na kwa makafiri iko adhabu alim, adhabu chungu. Naam, inasubiri. Hizi aya nne zimeteremka kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya kuelezea nini maana idhihar na nini kafara yake. Mambo matatu muhimu ya kujua kwamba tena kwa mpangilio uliopangwa, kwamba mwenye kusema anti kadhahari anti alayya kadhahari ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu, huyo anayesema hivyo, kauli hii munkar na zur, halina maana yoyote katika Uislamu. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoeleza. Na Mwenyezi Mungu afuun ghafur, anapenda kusamehe kama alivyokusameheni mwanzo.
Na Uislamu yajibu ma qabla, Uislamu unafuta kila kilichokuja kabla yake. Kwa hivyo wakati wa ujahilia mmesamehewa kila kitu. Waliosema inshallah mara 20, wewe kama mgongo wa mamangu, wewe kama mgongo wa mamangu, abadan Mwenyezi Mungu afu. Na kama mtafanya sana, Mwenyezi Mungu ghafur. Afuun kisha samehe, na ghafur atakuomba maghfira ukirudi na kauli yako uliyosema. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, wale wanaoambia wake zao na wakajitenga nao, kuambia wewe kama mgongo wa mamangu, wakajitenga nao. Thumma yauduna lima qalu, na wakasema maana yake thumma yauduna lima qalu, yani thumma yauduna amma qalu, wanarudi kwa yale waliosema. Wakasema mufassirini wamezama katika kuchambua thumma, ikisha yauduna lima qalu, walosema kwamba ikisha wakaripiti tena kusema. Mwenyezi Mungu pia afu wala ghafur, na mwanamke haachiki. Na hii kauli mila za kijahili, haachiki mwanamke, bali umefanya kosa, kosa umefanya, kufanya haramu kwa halali na halali kwa haramu, mgongo wa mama kwa haramu, vipi unafananisha na mkeo uliokuwa mgongo wake ni halali kwako? Kwa hivyo ni kosa, nataka kafara, lakini mke haachiki. Uislamu haujaja wepesi tu wa kuvunja alaka nyumba ya kifamilia ikavunjika kwa ajili ya kauli weka mgongo wa mamangu, la abadan, haikubali. Na ndio kwa maana mwanamke alikuwa anashtaki kwa Mwenyezi Mungu, anajadiliana na Mtume kutaka kujua kwamba haiwezekani Uislamu unatufundisha mambo ya haki ya ukweli iwe kwamba inakubali hii mtu kusema wewe kama mgongo wa mamangu ikawa ndo ameachika. Ndio kwa maana akaona anatetea hapa. Na kaja mwanamke huyo rehma kwa kila alikuwa akipenda kusema maneno haya, aliyeshikilia mambo ya kibedui, mambo ya kijahili katika mila zao, akawa bado tu mpaka sasa wanaendelea nao. Na kuna waliosema si yeye peke yake, hata baada ya kushuka aya hizi. Na Mwenyezi Mungu afuun ghafur. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna, ikisha wakaripiti tena kusema, zamani wamesema na sasa wanasema tena, basi wameshasema wake zao watabakia, nyumba za familia zitabakia bila kuvunjika. Lakini kafara aina tatu zilizotajwa hapa: kuacha mtumwa huru, au kufunga miezi miwili mfululizo, au kulisha maskini 60, bimaana kwamba wawili wawili katika siku 30, siku maskini 60, au siku 60 mmoja mmoja, au kufunga miezi miwili mfululizo. Hivi ndivyo ilivyokuja kuwa ni kafara ya kusema anti alayya kadhahri ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu. Hivi Uislamu unavyotuelezea kwa amri ya Mwenyezi Mungu ilivyokuja katika aya hizi ni kwamba Muislamu kama atasema neno hilo, anasema kosa kubwa sana, anamdhalilisha mamake kwa kusema kauli hiyo na kumpandisha juu mkewe kwa jambo asistahiki kupandishwa. Kwa hivyo thumma yauduna lima qalu, wakasema baadhi wengine tafsiri yake ikisha wanarudi kutokana na kauli waliosema kwamba wamejua wamefanya kosa, wanarudi kwa Mola wao. Kwa hivyo wanatubu, wanaomba tauba, na kwa hivyo wafanye watoe kafara wale wanaotakiwa kutoa. Thumma yauduna lima qalu, ikiwa ameripiti tena kwa waliosema katika ujahili na sasa wamesema, au ikiwa maana kwamba nini, yauduna lima qalu, wanajirudi na kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuomba maghfira, basi hawa yauduna lima qalu, wanarudi kwa Mola wao na kuomba maghfira, na kwamba Mwenyezi Mungu ameshasamehe mwanzo, qad afa amma salaf, amesamehe yaliyopita. Wayaghfiru liman aada, anamghufiria anayerudi nayo tena. Thumma taba wa anab, ikisha katubu akaelemea kwa Mwenyezi Mungu akarudi kwa Mwenyezi Mungu, huyu basi ametakiwa Kwamba atoe mtumwa au afunge miezi miwili au alishe maskini 60. Swala la kwamba fatahriru raqaba, ili tueleze tu tumesahau kusema kwamba Ibn Abbas katika kusema thumma yauduna lima qalu, yauduna lima qalu binnadam, kwa majuto, fayarjauna ila alulfa, wanarejea tena katika mapenzi yeye na mkewe na kutubu na kutaka maghfira, thumma yauduna lima qalu. Kwa hivyo hapa dalili ya kuonyesha kwamba kasema nimekosa, kaomba maghfira, thumma yauduna lima qalu, yani wanakwenda kinyume na yale waliosema, bimaana yauduna amma qalu. Lakini maana nzito zaidi kwamba sikuripiti tu na amna, wakaripiti wakasema tena, lakini pia wakarudi nyuma kutokana na yale waliosema kwa kujua kwamba wamefanya makosa, wakaomba maghfira na wakaomba toba na wakatoa kafara. Kafara katika Uislamu kuna kafara anwa na aina za kafara. Moja katika kumua Muislamu bure bure kuna kafara. Kafara dhihar, na hii anataka utoe nini? Utumwa huu utafikia mwisho wake, na patafika wakati hakutokuwa na utumwa. Wache wanaosema kwamba Uislamu uleta utumwa kwa ujinga. Tuendelee kwanza aina za kafara. Anayeua mumin mwenziwe kwa makosa, taban anayeua kwa maksudi, fajazau jahannama khalidan fiha, atakaa katika jahannam milele huko. Kafara kwa hii dhihar iliyotajwa hapa wanaojitenga na wake zao. Na kafara nyingine kuapa yamini ya uongo, yamini alghamus. Kwa hivyo yamini ya bure bure, yamini hizi lazima utoe kafara. Faitamu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba, kuwalisha maskini 10 chakula cha kati na kati, si cha ghali sana wala si cha rahisi, au kuwavalisha nguo, kuwavisha, kuwanulia nguo maskini 10, au kutoa mtumwa. Hiyo ni kafara ya kuapa. Na kafara ya kufunga, kula maksudi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kafara iftari yaumin min Ramadhani biduni udhur, bila ya kuwa na udhuru yoyote. Kwa hivyo hapa utaona kwamba Uislamu umetuhimiza kufanya ya kheri, kuondoa yale ya makosa uliyofanya. Kafara, kuna neno fidia ni kutoa mali badala ya kafara. Ni kafara nini sasa? Ni asli ya neno kafaratun as-sitr wa taghtiya, kufunika na kuficha. Na hiya ma yukafir bihi almuslim dhunubahu, jambo la kuficha Muislamu dhambi zake. Kwa hivyo zile amali ambazo zitakufanya uweze kuficha baadhi ya vitendo ulivyofanya ya makosa, inakuwa ni natoa kafara, kufunika makosa yako, kuficha dhambi zako, kufutiwa dhambi zako na Mwenyezi Mungu. Imefaridhishwa hii kafara. Kinyume cha fidia, kwa hasa katika saumu, ni udhur uliokuwa nao unakuruhusu wewe kula katika mwezi wa Ramadhani na kukuzuia usiweze kufunga. Kwa hivyo udhur inahitajia fidia. Hapo ndio tunaona tofauti ya fidia, ni udhur makbul bila kufanya makosa. Kafara ni makosa, dhambi zako uzifute kwa kutoa fidia au kwa kutoa kile ulichoamrishwa.
Kufunga, kulisha maskini au kutoa mtumwa huru. Alfidia, unao udhur, imekuruhusu wewe ufuturu ule katika mwezi wa Ramadhani, lakini kafara yule aliyefanya kosa katika makosa ya kumfungulisha saumu yake, kama kumwingilia mke asubuhi, mchana, na ilhali katika Ramadhani. Kuna kauli fidia, kuna kafara, kuna qadha katika funga. Alqadha taban siyamu yawmin badalan min al-yawm alladhi yaftara fihi, kufunga siku badala ya siku ambayo aliyofuturu, kwa udhur bila shaka, katika safari, mgonjwa. Na kwa hivyo masala ya aina za kafara, kuua, kusema dhihar, kuapa, kufuturu, kula yani katika mwezi wa Ramadhani na ambayo ni haramu kula. Kwa hivyo turudi sasa katika kauli hii kwamba mambo haya matatu yaliyotajwa katika aya hii ya 3 na ya 4, walladhina yudhahiruna min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum, illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkara min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Halafu ndo akasema walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma, hii muhimu hapa, thumma yauduna lima qalu, wanajua kwa wamefanya makosa, wanarudi kwa muda wao, wanaomba maghfira na tauba. Kwa hivyo adabu yao ni kwamba nini? Watekeleze moja katika matatu haya. Fa basi tahriru raqabatin, kutoa mtumwa, min qabli an yatamasa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Imetengwa peke yake, toa mtumwa kabla hamjagusana. Hiyo ni mawaidha kutoka kwa Allah, na Allah anajua kila kitu, kila kitu ya ndani kabisa Mwenyezi Mungu anajua, na anajua kwamba itakuja wakati hapatakuwa na mtumwa. Ndio hajasema hapa faman lam yastati, asiweza, faman lam yajid, kwa yule ambaye hatoweza kupata. Utakuja wakati hakutokuwa na watumwa. Faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'ain, hapo ndio unakuja kufunga miezi miwili mfululizo. Min qabli an yatamasa, imeshikiliwa hii kwamba kabla hajakusana, almasis, hata kugusana. Ndio akasema wengine kwamba kitendo chochote isipokuwa jimaa ya kuingiliana inaingia tamasa, kama kubusiana na kuchezeana mke na mume, lakini ile jimaa yenyewe, kitendo chenyewe cha ndoa hakiingii hapa. Wengine wakasema ya tamasa, yani ni kitendo cha ndoa tu, lakini mengine yanaruhusiwa. Wengine wakasema la, hata mgusano mdogo, hakuna hichi wala hichi. Min qabli an yatamasa, yani kabla ya kila kitu. Kwa hivyo mtu kuchukua hadhari kwa mujibu wa imani yako na takwa yako, bila shaka utamsogelea mke mpaka utekeleze ya kumtoa mtumwa. Toa mali yako kanunue mtumwa, mwache huru. Hakuna mtumwa, imefika wakati katika ulimwengu hakuna watumwa. Hapo tena unakwenda kwenye hali ya pili, solution ya pili, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, kufunga miezi miwili mfululizo, min qabli an yatamassa, faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Na kuna wengine wagonjwa, watu wazima, asiyeweza kufunga basi alishe maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasul. Kama kweli mnataka kumwamini Allah na mtume wake, tekelezeni haya. Dhalika ili litu'minu, muamini Allah na mtume wake rasuli. Wa tilka hududullah, Mwenyezi Mungu ameweka mipaka na hiyo ndiyo mipaka ya Allah. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri wana adhabu kali. Naam, walilkafirina adhabun alim. Labda tutizame kwamba wale ambao wanaosema kwamba Uislamu umeendeleza utumwa, utumwa umejaa katika Uislamu, mwambie Uislamu umepanga kila mpango kwa ajili ya kuondoa utumwa, lakini sio kuleta utumwa.
Na kuna mambo mawili mtu anapotumbukia utumwa, arriq, asilinganishe baina arriq walhur, yule aliyekuwa mtumwa na yule aliyekuwa huru. Alinganishe baina arriq walqatl, baina utumwa na kuuliwa, kwa sababu watumwa na hasa kama ilivyojulikana kwamba Uislamu umefunga njia zote za kuendeleza utumwa, ikabakisha njia moja tu. Kama wanavyosema njia 21 zote zimefungwa, imebakia njia moja tu, na njia hii Uislamu wanaweza kuwakamata utumwa wale mateka wa vita. Mateka wa vita, hurub shar'iyya, sheria faqat, imefuta njia 20 nyingine za utumwa na njia chungu zima. Zamani walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wakiuza watu jamaa zao, watu wao, ndugu zao. Mtu atakuwa na deni, deni lake hawezi kulipa, badala yake anakuwa mtumwa wa yule mtu anayemdai. Wanacheza kamari, anafutwa, hana cha kulipa, anakuwa mtumwa kwake. Kunyang'anyana, bandits, qutaa turuq, roba za wanaoiba majiani, wakakuta watu njiani, wakakata msafara ule, wakachukua watu wakaenda wakauza. Njia nyingi sana ukiacha vita na mateka, halafu kuwa na milki yamin, wale wenye kumilikiwa na mkono wa kulia, wenye kumilikiwa na mkono wa kulia. Njia zote hizi zote zimeharamishwa katika Uislamu, imebakisha njia moja, nayo ni mateka wanachukuliwa katika vita, vita vya kisheria. Yaani makusudio kwamba vita vyote ambavyo vyenye kuendeshwa na Uislamu, Uislamu unaofuata sheria ya Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria yao ni Kitabullah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafuata hukumu yao kwa mujibu wa Uislamu, wanapigana katika vita kwa ajili ya kujitetea au kwa ajili ya kuinua kauli ya Mwenyezi Mungu katika njia ya Allah, njia iliyosababisha ni lazima pawepo vita, la sio kwa ajili ya kutaka kuchukua kipande cha ardhi cha mwenzako, mna petroli mna nini, ukataka kupigana. La, vita vyenyewe lazima iwe li'ilai kalimatillah, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, serikali yenye kuendeshwa kwa Qur'an na Sunna Mtume, lengo la kupigana kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya tamaa za kidunia. Zikipatikana, hata wengine wakasema na lazima pawe na nini khalifa wa kuongoza. Shuruti nyingi zimefanya kwamba kuwa na watumwa sasa ni kinyume kabisa, haiwezekani. Uislamu ukitizama usilinganishe baina riq wal hur, baina utumwa na huru. Linganisha baina riq wal qatl. Katika vita umshamkamata huyu, ulikuwa umue wewe aondoke duniani, lakini badala yake unamfanya mtumwa, kwa sababu na wewe pia unapopigana na wewe ukichukuliwa utafanywa mtumwa kwa wao. Adui wa Waislamu watakufanya mtumwa. Na kwa hivyo yule abdi, yule mtumwa ilikuwa awe kishauliwa, lakini badala yake amebakishwa hai na kufanywa mtumwa. Huyu ni katika mateka ya vita. Na ukiona kwamba moja katika malengo ikasababisha Mwenyezi Mungu akasema faman lam yajid, asiyepata mtumwa, itakuja siku lam yajid, hakuna mtumwa, kwa hivyo itabidi afunge ama alishe maskini 60. Imefunga kila njia za utumwa. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema Mwenyezi Mungu amemlani nani? Rajulun baa hurran faakala thamana, amemuuza mtu aliyekuwa huru akala thamani yake. Naam. Kwa hivyo moja katika haya Ni kwamba utaona kila pahala itq raqaba, itq raqaba, fungua mtumwa, fungua mtumwa, fungua mtumwa, toa mtumwa, umewapa yamini mtumwa, toa. Umesema ante alayya kadhari ummi, toa mtumwa. Umeua bure, toa mtumwa. Kwa hivyo utaona sababu nyingi hata kuonesha kwamba hata katika mambo ambayo yanayopendeza katika Islam ni kwamba taqarruban ila Allah itq raqaba, yoyote anayetoa mtumwa basi ametakarabu kwa Mola wake sana, ametakarabu sana ila Allah. Na wakati Uislamu unaposhajiisha kukutana na makafiri wanaokuja kupigana na Waislamu, Mwenyezi Mungu anaambia fa idha laqitum alladhina kafaru, mkipambana na wale waliokufuru, fadharba riqab, pigeni shingoni, hata idha adkhantumuhum, mpaka mkishashinda katika vita, fashuddu alwathaq, pale mnaweza kuwafunga pingu, kuwafunga kamba. Baadaye harbi ishatulia, fa imma mannan ba'du wa imma fidaa hata tadaa alharbu awzaraha. Baadaye hapo mkitaka kusamehe mkawacha huru hiari zenu, au mkataka kwamba walipe fidia hiari zenu, mpaka vita vimalizike kabisa. Kwa hivyo ukitazama kwamba Uislamu unahimiza katika kuacha watumwa, na ukitazama njia zote zile walizokuwa wakifanya wakati wa ujahili wa kuwa na watumwa wengi, kwa sababu njia zote hizo ambazo zimefungwa na Uislamu, kuwauza watu, kucheza kamari, akafanya watumwa, kukamatwa kwa nguvu watu majiani na kwenda kuuzwa, hizi zote zimefunga. Uislamu umefunga kila njia, lakini njia moja haijaweza kufunga kwa sababu haiwezekani. Madhal kuna wasiokuwa Waislamu wanafikiria katika kupiga vita Waislamu. Kwa hivyo hili lazima kitendo kifanyike kama wanaofanya wao. Wangapi Waislamu wamechukuliwa mateka? Kwa hivyo hapa utaona kwamba Waislamu hata hivyo watumwa waliokuwepo kidogo kidogo, Mwenyezi Mungu anataka kuambia kwamba wacheni huru wenzenu. Umar Khattab radhiallahu anhu aliposema kauli, mata sta'badtum an-nas wa qad waladathum ummahatuhum ahrara, wakati gani mshakuwa kwamba sasa hivi nyewe mtakuwa wafanya watu watumwa wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru. Mafunzo Umar Khattab amepata katika Uislamu. Hivi ndivyo amefanya akili yake aseme maneno kama hayo. Alipompiga viboko Amr ibn As na mwanawe, alitaka kuwapiga wote wawili kwa sababu mwanawe kafanya jeuri, kaona babake ni gavana wa Misri, akataka kumpiga Mkopti asiyekuwa Muislamu. Wameshindana, akapitwa naye akampiga. Kwa nini anampiga? Kaenda kushtaki kwa Umar, mtoto wa gavana amenipiga, walete wote wawili tuwapige. Kasema la, mimi ugomvi wangu na huyu mwanawe ndio alionipiga, ama babake mimi sitaki kitu. Akamwambia maneno makali Amr ibn As. Hawa Waislamu wa cheo kimoja, Amr ibn As na Umar Khattab, lakini ukali wa Umar al-Faruq alladhi farraqa baina al-haqq wal-batil, anaambia Amr ibn As, mnaendekeza watoto wenu kufanya wakafanya jeuri mbele wenzao, kuwafanya watumwa. Mata sta'badtum an-nas waqad waladathum ummahatuhum ahrara, wakati gani mnakaa mkawafanya watu watumwa na ilhali mama zao wamewazaa wakiwa ni huru? Hii kauli muhimu sana. Kwa hivyo faman lam yajid, asiyeona, asiyepata, asiyekuwa naye, basi afunge miezi miwili au alishe maskini 60, kwa sababu itakuja wakati Uislamu unasafisha kabisa utumwa kwa njia mbalimbali za kila njia ya kuondosha, bali Mwenyezi Mungu amejaalia kwa mwenyewe kutoa watumwa ni kutakarabu kwa Mwenyezi Mungu na kupata thawabu nyingi sana. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.